Naam, ni asubuhi ya pekee, siku ya Jumapili ya tarehe 6 ya mwezi wa 7 2025. Ni kanisa la Waadventista wasabato Betheli linalopatikana mkoani Kilimanjaro, mtaa wa Myamba. Ni kanisa changa ambalo hata miaka 5 bado halijatimiza. Lakini siku ya leo kanisa hili limeamua kufanya matendo ya huruma asubuhi asubuhi na mapema siku ya Jumapili, ambapo hakika wanaenda kutembelea watu wenye mahitaji maalum. Na siku hii ni ya pekee kwa sababu watu wamejitoa mali walizo nazo, vyakula, kuni, fedha kwa ajili ya kwenda kufanya matendo ya huruma kwa wagonjwa. Yaani hawajaamkia kufanya kazi zao, wameona ya kwamba ni Mungu kwanza, alafu kazi na mengine yote ni baadaye. Hakika ni jambo la kufurahisha kwa sababu unaona wazee kama hawa kweli wamebeba kuni. Wazee kama hawa, yani ni jambo ambalo linafurahisha katika kanisa hili la Waadventista wasabato. Kwangu kijana kama mimi nimejisikia amani, nimejisikia furaha kuona kanisa kama hili likiungana pamoja kwa mshikamano, watoto, wa vijana, wazee, akina mama wakiwa wamebeba vitu kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma kwa watu wenye mahitaji maalum. Sasa ni jambo la kujiuliza sisi vijana kwamba tumelala nyumbani, wazee kama hawa ndio wamebeba kuni, wamebeba mizigo kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Kwangu nasema kijana, nyanyua bendera ya Kristo, kumnyanyua Yesu Kristo juu. Hakika ni jambo la pekee ambalo limefanyika. Kwa majina ninaitwa Yohana Asumani, ambaye nimekuletea nakala hii mwanzo hadi mwisho wa jambo hili linalofanyika kwa ajili ya kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum. Wakati mwingine tutakuja kuonana katika nakala zinazoendelea. Asante.
Yesu mwenye huruma atuletee faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imba, imbeni malaika, sifa, sifa za Bwana wetu, jina, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.